Katika matlabi ya tano nazungumzia makatazo yaliyokuja kuhusiana na vitendo ambavyo vinafanyika katika kubur. Tumetoa maelezo ya kutosha kuhusiana na matlabu hii, tukawa tunavitaja vipengele hivyo. Kuna mambo kama 11 mpaka katika darsa ya leo tukawa tumefikia kipengele cha pili na kipengele cha tatu, cha nne na tano na sita na saba ndio tutaanza nacho leo insha Allah hivi sasa baada ya salati al-maghrib. Tayib, katika vitu ambavyo vimekataza shar'an katika sheria, raf'uha ziyadatan ala at-turab, raf'uha ay raf'u al-qubur ziyadatan ala at-turab al-kharij minha wa tajsisuha wal-kitabatu 'alayha wal-bina'u 'alayha wal-qu'udu 'alayha. Haya ni mambo matano. Raf'uha ziyadatan ala at-turab al-kharij minha, kwanza ni kulinyanyua au kuyanyanyua hayo makaburi kwa kuzidisha mchanga ulio nje ya hapo, kwa sababu kaburi katika Uislamu lina kiwango chake, inatakiwa linyanyuliwe kiasi cha shibri moja, kama kiasi cha inchi 8 hivi, shibri moja. Na shibri ni kutoka kwenye kidole cha ibham, yani kidole gumba, mpaka kidole cha katikati alwusta. Kipima unapata shibri moja, kiasi cha inchi 8 takriban, kwa watu wenye mikono ya kati na kati, si wale wenye mikono midogo wale wenye mikono mikubwa. Kwa hiyo kaburi inatakikana inyanyuliwe kiasi cha shibri. Sasa kuzidisha juu yake mchanga mwingine ulio ambao ni nje ya mchanga kutoka kwenye kabri ni katika makosa. Kuzidisha rafuha, kulinyanyua, ziyadatan ala turab, kwa kuzidisha mchanga alkhariji minha, ulio nje ya mchanga ule wa kaburi. Hiyo ni kosa la kwanza. La pili, watajisisuha, na kulipaka jasi. Jasi ni katika vitu ambavyo hutumika kwenye kutengeneza chokaa. Kwa hiyo zamani ilikuwa watu wakitumia aljir, yani hiyo chokaa, au wakitumia jasi lile wakilisaga, alafu ule unga wake wanapaka kwenye makaburi na kuwa na rangi nyeupe. Tajsis ni kutumia aljas. Jasi ni mawe meupe au wengine majasi. Kuna baadhi ya maeneo yanapatikana kwa wingi, mpaka baadhi ya miji imenasibishwa na jasi, sikia jasini. Kwa hiyo na kupaka jasi, yani kupaka chokaa, tuseme kwa ufupi, kaburi kulipaka chokaa. Walkitabatu alaiha, na kuliandika kaburi, fulani bin fulani amekufa tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani, na amezikwa tarehe fulani mwaka fulani kadha, au wengine wanaandika tarehe kuzaliwa, hasa katika mila za Kinasara. Tutaona katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walbinau alaiha, na kujenga juu yake. Watu wakajenga vikuta au wakajenga matabuti au wakajenga makuba juu yake, ikajengwa alqibab. Walbinau alaiha walquudu alaiha, kosa jingine na kulikalia kaburi. Watu wakafanya maskani, sehemu ya kukaa kwenye makaburi, ni katika makosa. Fakullu dhalika min albid'i allati dhallat biha alyahud wan-nasara, zote hizo ni katika mambo ya uzushi ambayo yamewapoteza, wamepotea kwa bidaa hizo Mayahudi na Manasara. Wakanat min a'dhami dhara'i shirki, na yakawa ni katika njia kubwa za kupelekea kwenye shirki. Fa an Jabir radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Jabir radhiyallahu anhu. Jabir ni sahaba, anapokea mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anaweza kusema kwamba haya mambo ya watu fulani, yani mambo mapya yamekuja, mbona tangu zamani sisi ilikuwa hatujui hili, hatufanyi, tutafanya hivi na hatuoni kwamba ni makosa. Sasa Jabir ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ananukuu anasema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabr, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupakwa chokaa kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kaburi kupakwa jasi na mfano wake, kwa maana kwamba kaburi likatiwa rangi, likafanywa hivi, likafanywa hivi.
Sikwambii tiles, sikwambii tiles, kwa maana kwamba imekatazwa kulipamba ile kaburi. Wa an yuqada alayhi, na kukaliwa juu yake kaburi. Wa an yubna alayhi, na kujengewa juu yake. Wa an yuzada alayhi, na kuzidishwa juu yake. Au yuktaba alayhi, au kuandikwa juu yake. Yafanyika, yafanyike, yafanyika. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na hadithi hizi si kwa maana kwamba watu wamekaa, kuna mji fulani watu wana bunge lao wakikaa waandika hadithi. Zimo katika vitabu vya Kiislamu. Ukiambiwa lete Bulugh Marami yako hiyo unaosoma huko kwenu, fungua tuone imo, hamna hadithi hii. Fungua Sahih Muslim hiyo ya kwenu tuangalie imo, hamna. Na unasemaje kuhusu hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hadithi rawahu Muslim, ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Imam Muslim amefariki mwaka 261 Hijiria, miaka 1200 iliyopita nyuma. Kwa hiyo wewe useme tu kwamba sisi ilikuwa hatuifahamu hadithi hii, lakini mambo si mambo ya leo, ni mambo ya zamani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ya siku nyingi. Makatazo haya yako siku nyingi. Amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kupakwa jasi kaburi, kupakwa chokaa, watu kulikalia kaburi, kulijengea, watu wakajenga kaburi. Mwingine anasema hapa sisi tutajenga pembeni. Pembeni ya nini? Barabara, pembeni ya nini? Mbona pembeni hiyo iko kwenye kaburi? Kwa hiyo haya amekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma katika kitabu cha Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kitabu kinachoitwa Al-Umm, Imam Shafi'i yeye ameandika vitabu. Wacha hawa wafuasi waliokuja kuandika vitabu vyao wakisema wananukuu madhehebu ya Shafi. Yeye Shafi mwenyewe ameandika kitabu rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Umm. Ukisoma katika kitabu Al-Janaiz anaelezea sema, mimi nimewaona watawala katika nchi ya Makka wakiamrisha yavunjwe makaburi yaliyojengewa, na maulama wakalikubali hilo. Ina maana mtindo huu wa kuyajengea makaburi ilianza siku nyingi. Sasa Shafi anasema mimi niko Makka, maana Shafi ni mtu wa Makka, amezaliwa Palestina lakini amekulia Makka na ndio kwao. Asema nimeona watawala wanaamrisha yavunjwe yaliyojengewa katika makaburi kwa sababu imekwenda kinyume na utaratibu, si katika utaratibu wa Uislamu. Haya ameandika kwenye kitabu chake, anasema na wao wanawachuoni wakawa hilo wanaliona kwamba ndio sawa. Kwa hiyo ananukuu kutoka kwa wanachuoni. Wakati huo yeye ilikuwa bado akiyaona haya, ilikuwa yeye bado hajatoka kwenda kusoma Madina. Imam Shafi ametoka Makka akaenda kusoma Madina kwa al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Sasa ameyaona yale yaliyofanyika wakati wa utoto wake, ujana wake alipokuwa bado yuko Makka. Wa yubna alayhi, Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza vile vile kujengewa makaburi, wa ayuzada alayhi, na kuongezewa juu yake, au yuktaba alayhi, au kuandikwa. Mtu aona kufanya vile ndio ampenda sana maiti wake, mzee wake. Kwa hiyo lazima tuweke lionekane kwamba kaburi hili la mzee wetu lina wenyewe kaburi hili. Kweli engwe engwe ilifanywa hivi, ilifanywa hivi, likarembwa, likatiwa matiles na vitu gani. Lakini zote hizi ni katika mila za Manasara, Mayahudi na Manasara. Si Waislamu wajenge pembeni, wenzao wanapiga, inapigwa tiles lote lile na mashada ya maua, likikauka letwa ua jingine. Sasa Waislamu ndiko wanakoelekea huko sasa. Wanasallallahu alafia wassalam. Hadithi ameipokea Imamu Muslim na Abu Daud na Al-Hakim. Haya ni makosa matano. Kwa tushafika saba tayari, yale mawili tuliyosoma na haya matano. Suala la kulizidisha kabri zaidi ya kiwango chake, na kulipaka jasi, kuliandika kabri, kulijengea na watu kukalia makaburi. Na haya ni kawaida, tutakuta watu wanapokwenda kuzika, wengine husimama juu ya makaburi, wengine wakakaa, na wengine wakafanya maskani zao kwenye makaburi, wakavuta bangi, wakazungumza kwenye kaburi, wala mtu hajali. Ni makosa, ni makosa. Usije kusema nimekalia kikuta. Kikuta cha nini? Kikuta cha kaburi. Na hawa waliojenga vikuta wamekosea, ni makosa. Inavyotakiwa vikuta vile vivunjwe. Na haya ndio ambayo ilifanyika katika mji wa Madina na Makka vile vile. Leo ukienda katika makaburi Makbaratul Adli kule Makka, au ukienda Al-Mualla Makka, Mahali wanapozikiana watu, hakuna mambo ya kujengea makaburi, yote yako sawa, ni matuta tu, utakuta kama matuta ya kawaida, utakuta ni alama za mawe zimesimama. Ukienda Baqii, al-Baqii al-Gharqad, mahali walipozikwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na matabiin na atba'u tabiin na maimamu wengi wamezikwa pale, masahaba wengi karibu na takriban wake wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezikwa pale. Ukifika ni kama shamba, utaona matuta tu, hakuna hata moja limejengewa, na vile inavyotakiwa ndio sawa sawa, na wale ndio watu watukufu zaidi kuliko wazee wetu sisi na babu zetu, lakini vile ndio ule ndio utaratibu wa sawa sawa. Kwa hiyo jambo jingine ambalo ni jambo la nane, as-salatu ila al-quburi wa indaha, ni kuswali kwenye makaburi. Swala inayoruhusiwa kuiswali kaburini ni swala ya janaza. Mtu ametoka huko alikotoka, amechelewa kumswalia mayit, jamaa yake, ndugu yake, anaweza kumswalia akiwa kishazikwa pale kwenye kabri yake, anaweza kumswalia, lakini sio kuswali swala nyingine yoyote. Kusema na swali sunna kwenye makaburi, la. Na swali swala ya faradhi kama ni ya dhuhuri au alasri, hili ni jambo limekatazwa. Kwa hiyo as-salatu ila al-qubur. Fa'an Abi Marthad ibn Abi Marthad al-Ghanawi, an Abi Marthad al-Ghanawi radiyallahu anhu qala, Abu Marthad al-Ghanawi radiyallahu anhu anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusallu ila al-qubur, msiswali kuelekea makaburi, wala tajlisu alaiha, wala msiakalie. Msiswali kuelekea makaburi wala msiakalie. Rawahu Muslim, hadithi sahihi ameipokea Imam Muslim. Kwa hiyo katika vitu vinavyokatazwa ni kuswali kuelekea kaburi. Hapa pana utata kidogo ambao unawababaisha watu wasiosoma. Mtu anaweza kaambiwa, sasa wewe wakatazwa usielekee kaburi, hapa mpaka Maka kuna makaburi mangapi? Sasa hapa ili haliwezekani, kuna makaburi mengi tu. Sisi hapa tukielekea hivi barabarani huku kuvuka reli kuna makaburi mbele yetu. Sasa tumeyakwepa, na sisi tumeambiwa msiswali kuelekea makaburi. Umefahamu? Hapa haina maana kwamba hakuna kiwango katika hili. Hapa kinachoangaliwa ni mtu kubashiriana na kaburi, mbele yake kuna kaburi, au msikiti ukawa mbele yake kuna kaburi. Lakini mathalan ikawa imetenganishwa baina ya msikiti au baina ya unaposwali na makaburi, ikawa imetenganisha barabara, msikiti kwa kiwanja hiki, makaburi kwa kiwanja cha pili, na katikati baina ya msikiti na makaburi kuna barabara au kuna mto au kuna nyumba, alafu ndio kuna nyumba nyingine au ndio kuna makaburi mbele. Hapa tayari kushaingia kizuizi, kama vile ambavyo huwezi kuipata jamaa kwa mtindo huo. Yaani imamu yuko ng'ambo ya pili ya barabara, wewe uko ng'ambo nyingine, huwezi kupata jamaa ile itakapokuwa safu zimeungana. Kwa hiyo vitenganishi kama hivi, mito, barabara, nyumba, kisha kaja nyumba nyingine, itakuwa tayari shaika kitenganishi baina yao, hakuna tena, haizingatiwi kwamba kuna kaburi mbele. Kwa hiyo kulielekea, kulibashiri, kulielekea. Na ndio maana baadhi ya wanaochuoni wakawa wanazungumzia masala ya kuta, kwamba msikiti ikiwa baina ya msikiti na makaburi kuna ukuta, ikatokea ikhtilafu kwamba je, mathala ya makaburi yako huko na hapa pana ukuta kati ya msikiti, baina ya msikiti na makaburi. Lakini kauli ya sawasawa ni kwamba itakapokuwa makaburi yako eneo la msikiti, hata kama kuna ukuta haitafaa kuswali, maadamu makaburi yako katika eneo la msikiti. Eneo la msikiti haliwezi kuwa makaburi, wala eneo la makaburi haliwezi likawa msikiti. Yaani hayo ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndio mafundisho yake, na itakiwa watu wayafuate wala wasikaidi. Kaburi ukikuta msikiti, kaburi litaondolewa. Msikiti ukikuta makaburi, msikiti utaondolewa, hata kama majengo kwa mabilioni ya mapesa. Kama makaburi yametangulia msikiti ukaja juu yake, msikiti utavunjwa, na kama msikiti umetangulia kaburi likaja baada yake, basi kaburi litaondolewa vile atakapokuwa huyo aliyezikwa hapo.
Umeelewana? Kwa hiyo asema Abu Marthad al-Ghanawi, yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msiswali kuelekea makaburi wala msiyakalie. Watu waswali wayaelekea na watu wanayakalia. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأرض كلها مسجد إلا المقبرة والحمام. Imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ardhi yote inafaa kuwa msikiti, kila mahali unaweza ukaswali isipokuwa kwenye makaburi na hammam. Sasa hivi hamamu imekuwa ni sehemu kama chooni. Hamamu ni sehemu ya kuogea, bafu. Sasa ardhi yote ni msikiti, yafaa kuswali. Kila mahali katika ardhi hii inafaa kuswali, isipokuwa jiepushe usiswali kwenye makaburi na chooni. Chooni watu hawaswali, lakini kwenye makaburi watu waswali. Yani hili katazo la pili watu wamelishika, lakini hili la kwanza katika hadithi hii moja, isipokuwa makaburini na chooni. Hammam, hammam ni kusema ni bafu, sehemu ya kuoga. Na sehemu ya kukidhi haja ni mimbabi aula. Sasa watu hili la kutokuswali kwenye vyoo utakuta halina nguvu zaidi, watu wala hawana wasiwasi, hawaendi kuswali vyooni. Kwenye makaburi watu waona hakuna ubaya, na hadithi ni hii hii moja iliyokataza, al-ardu kulluha masjid, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi. Kwa hiyo as-salatu ila al-quburi wa indaha ni katika mambo yaliyokatazwa. Masala yanabaki, je, mtu akiswali kuelekea kaburi swala yake inasihi au la? Haya ni masala mengine tena ya kifiqhi, swala itasihi au haitasihi? Tutamaliza hizi nukta alafu tutaangalia nukta hiyo insha Allah. Binau almasajidi alaiha, nukta ya tisa au jambo la tisa katika mambo ambayo yanafanyika kinyume na utaratibu ni kujenga misikiti juu ya makaburi. Wa huwa bid'atun min dalalati alyahudi wan nasara, na hii ni katika uzushi na ni katika upotevu wa Mayahudi na Manasara. Wataqaddama hadithu Aisha radhiyallahu anha, na imetangulia hadithi ya Aisha radhiyallahu anha aliposema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allahu alyahuda wan nasara, Allah amewalani Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Hadithi hii inafanana ile hadithi ya Jundub ibn Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu aliposema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ala inna, asema maneno haya kwamba amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tano kabla ya kufariki, anasema hivi, ala inna man kana qablakum, fahamuni wale waliokuwa kabla yenu, kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao na wema wao kuwa ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, basi fahamuni kwamba msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Kisha anamalizia kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni anhaakum an dhalik, mimi ninakukatazeni hilo, mimi si mtu mwingine, mimi ninakukatazeni hilo. Hadithi hii ni hadithi sahihi, ameipokea Imam Muslim kwenye kitabu Al-Masajid. Hadithi imethibiti, haina shaka ndani yake. Tukaelezea kwenye darasa ya dhuhuri ni nini maana ittikhadhu al-qubur masajid, kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Tukaona kwamba kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti ni kuswali kuyaelekea au kuswali juu yake au kujenga misikiti juu yake au kuomba kaomba kuelekea kaburi. Yote haya yanaingia katika ittikhadhu al-quburi masajid. Na hadithi hii ya Aisha radhiallahu anha halikadhalika inaonyesha kwamba wamelaaniwa Mayahudi na Manasara kwa sababu walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Nilimsikia siku moja shekhe mmoja alikuwa akizungumza. Mashekhe wetu wa umu saingia na matatizo sana. Wengine ni walimu wetu wametusomesha, lakini wana matatizo sana wakati mwingine inapokuja mambo kama haya, hasa mambo mapya ambayo wao pengine ilikuwa hawakuyapatiliza. Alipokuwa akisherehesha hadithi ile, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Asema lakini wale si manabii.
Ilikuwa mzozo unazungumziwa pale msikiti uliojengwa pale Mabawa pale kwa Sharifu Haidar, pale Mabawa pale Gonga Gonga kwa Sharifu Haidar pana makaburi pale. Sasa ilikuwa mwaka wa 90 91 palikuwa na mzozo pale. Kwa nini msikiti? Maana msikiti ule haukuwepo. Sasa ukajengwa pale msikiti ule kwenye makaburi. Baada ya mzozo ule kwenye msikiti mdogo pale Mabawa pakafanyika muhadhara. Ndio huyo shekhe asema maneno haya, asema lakini wale si manabii. Alafu ile muhadhara ukaandikwa kwenye kijitabu kidogo hivi, mafahimu yajibu an tufattaha, mafahimu yajibu an tufattaha. Asema wale lakini si manabii. Hakujua kwamba kuna hadithi yasema wasalihihim ittakhadhu qubura anbiyaihim wasalihihim. Sio lazima wawe manabii bwana, wamefanya makaburi ya manabii wao na watu wema katika wao na wema wao kuwa ni misikiti. Sasa watu wakang'ang'ana, je, amri hii amri gani? Amri zimegawanyika katika mafungu 28, 24. Katika majalla ya Kuwaitia, Majallatul Wa'i Islami yasema kadha, ikawa habari za magazetini zatajwa kadha, basi maneno mengi yakawa yanatajwa katika kutetea kwamba sawa. Haiwezi kuwa sawa, haiwezi kuwa sawa, kwa sababu sehemu za kujenga misikiti zipo nyingi na wala sio lazima iwe pale. Kwa hiyo wamefanya makaburi ya manabii wao, Mayahudi na Manasara wamelaaniwa kwa sababu wameyafanya makaburi ya manabii wao kuwa ni misikiti. Ittikhadhuha ida, katika jambo la 10 katika mambo ambayo yanafanyika katika mujtama ambayo si mambo ya sawasawa, ni kuyafanya makaburi kuwa ni sehemu ya idi ya sikukuu. Hapa akisema idan ana maana, anakusudia kwa maana kwamba watu wakawa wanaweka msimu maalum wa kuyatembelea, kuna siku maalum ya kuyafanyia ziara kama ndiyo sheria. Wa huwa min albid'i allati jaa an-nahyu as-sarih anha, nayo ni katika bid'a, katika uzushi ambao yamekuja makatazo ya wazi wazi kukataza jambo mambo hayo, li'idhami dharariha, kutokana na ukubwa wa madhara yake. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا تتخذوا قبري عيدا. Anasema imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msilifanye kaburi langu kuwa ni msimu wa ziara, yani msilifanye kaburi langu kuwa ni idi. Wala taj'alu buyutakum qubura, wala msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Wanahitaji maelezo. Wa haithuma kuntum fasallu alayya, na popote mlipo niswalieni mimi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kwa hiyo anasema popote mlipo niswalieni mimi. Fa inna salatakum tablughni, kwa sababu swala zenu zinanifikia mimi. Rawahu Abu Daud wa Ahmad. Hadithi hii ameipokea Abu Daud na Ahmad. Al-Eid huwa alladhi yaudu wa yatakarrar. Eid ni kile kitu ambacho kinarudi na kukaririka. Mithlu Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, mfano Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Fakawnu al-insani yukarriru ziyara liqabri ar-rasul kulla yawmin min ajli as-salam, kuwa mtu anakariri ziara ya mtume katika kaburi ya mtume sallallahu alayhi wasallam kila siku kwa ajili ya kutoa salamu, fakaannahu yattakhidhuhu ida. Fanaha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an dhalik. أمر المسلم أن يصلي ويسلم عليه هو في أي مكان كان، لأن لله ملائكة سياحين يبلغون الرسول السلام، وهذا من يسر هذا الدين، إذ ليس باستطاعة كل مسلم أن يأتي إلى المدينة. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo hili la kukariri ziara kwenye kabri yake, na watu wakaweka utaratibu kwamba kila baada ya muda fulani, kila siku, kila wiki, kwamba anafanya ziara kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili halijawahi kupokewa kutoka kwa watu waliotangulia, lakini ni vizuri mtu amekuja mgeni au amekuja kutoka safari, amekuja kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaswali, ni vizuri akaenda akasalimia kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuwa ndio utaratibu kwamba kila wiki, kila siku fulani wewe wafanya ziara kwenye kabri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo amelikataza, msifanye msikiti kaburi yangu kuwa ni Eid, ni sikukuu. Kwa hiyo kuna watu wamejiwekea utaratibu wenyewe, ikifika tarehe fulani ziara ya shekhe fulani, Ikifika tarehe fulani ziara ya kabri fulani ya sharifu fulani. Hii kinyume na utaratibu, na haya ni mambo ambayo yanafanyika katika baadhi ya miji. Kuna ziara ya mashekhe fulani katika siku fulani, ni Eid. Nini leo? Leo ziara ya shekhe fulani, kwa hiyo kabri yake watu wakafunga safari wakaenda kwenye ziara hiyo. Haya ni makosa, na mtu akifa katika hili amekufa katika khata, katika makosa, katika dalala. Jambo la 11 ambalo ndio jambo la mwisho, shaddu rihali ilaiha, kufunga safari kwa ajili ya kufuata makaburi. Wa huwa amrun manhiyun anhu liannahu min wasaili shirki, na hilo ni jambo lililokatazwa kwa sababu ni katika njia za shirki. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، المسجد الحرام أو المسجد الحرام، ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم، ومسجد الأقصى. رواه البخاري ومسلم. Haifai kufunga safari isipokuwa yani kwa ajili ya ibada. Haifai kufunga safari kwa ajili ya ibada taabudan wa ta'dhiman, isipokuwa kwenye misikiti mitatu. Msikiti mtakatifu wa Makka, Al-Masjid al-Haram ndio nakusudiwa hapo, msikiti mtakatifu wa Makka. Katika riwaya masjidi hadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na msikiti wangu huu, yani msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina, wa Masjidi al-Aqsa, na msikiti wa mbali Al-Masjid al-Aqsa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Yani Masjid al-Aqsa liko Palestina, Baitul Maqdis. Mtu anaweza akafunga safari kwa ajili ya kukusudia msikiti wa Madina. Hasa mimi nitakwenda kuswali katika msikiti wa Madina, lakini wafunga safari, mimi nitakwenda kuswali katika msikiti wa mahali fulani kwenye kijiji fulani, kwa maana kwamba una utukufu msikiti huo, la, haifai. Kwa hiyo hata ile kufunga safari tu kuufuata msikiti fulani kwa maana kwamba una taadhima fulani ni jambo lisilofaa. Sikwambii kufunga safari kwa ajili ya kabri. Watoka hapa wasafiri wenda kwenye kaburi ya mtu fulani huko unafanya ziara. Hii ni jambo ambalo halipo katika Uislamu, katika mambo ambayo yamekatazwa. Bali kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakikusudia kufanya ziara katika Jabal Tur iliyopo katika bonde la Sinai. Ni sehemu iliyobarikiwa. Jabal Tur ni sehemu mubarak, Allah amebariki. Lakini ilipopatikana kwamba kuna baadhi ya watu wana azma hizo, masahaba walikataza, wakasema hapana, haijapokewa jambo hili, khata. Kwa hiyo ni mambo ya kutahadhari, kwa sababu watu wanayafanya wakidhani ni dini, na hali ya kuwa yanapingana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kiwaambia kwamba nyinyi hamjaelewa hapa, hujifanya wanajua Kiarabu, hamna chochote maskini, wajua lugha zaidi hapa, hii kwa maana kadhaa, hamjaelewa. Kitu gani hakijaeleweka? Kitu gani ambacho hakijaeleweka? Kwa hiyo ni mambo yasiyofaa, yamekatazwa katika sheria. Kwa hiyo mtu abaki tu kwamba ajue kwamba hili limekatazwa, lakini sasa kwanza kutetea kwamba hili lafaa, hili ni jambo jingine baya zaidi sasa. Kwa hiyo masala ya kuburi ni mambo yawe na madhara, na asili ya mambo haya yametoka kwa Rafidha. Bidhaa hii imetoka kwa Mayahudi na Manasara, imeingia kwa Rafidha. Marafidha wakawarifisha watu wengine, yani Mashia. Wao wanaitakidi kwamba kuzuru kabri la Hussein ni bora kuliko haji, ni bora kuliko kufanya haji. Kuzuru kabri ya Hussein ni bora na ni fadhila kubwa kuliko kufanya haji. Na wenyewe wanaita hija ya Karbala. Kuna hija ya kwenda Karbala, sio hija ya kwenda Makka, hija ya kwenda Karbala kwa ajili ya kumzuru Hussein. Na katika Biharul Anwar imeandikwa, wanasema kwamba eti mmoja katika Abu Jaafar nadhani Abu Abdullah Jaafar anasema ala tazuru man tazuruhu almalaika au ala tazuru man yazuruhu Allah, kwamba katika kaburi yake pia katika wenye kumzuru Allah tabaraka wa taala alizuru kaburi la Hussein. Hivi uende kulizuru kaburi ambalo linazuriwa na Allah na malaika? Haya yamo kwenye vitabu vyao, wanaeleza kwamba haja yake au kuzuru kwake kunalingana hija mara 70 pamoja na mitume. Yaani sio ndio kwa hiji peke yako, kwamba hija hiyo iwe na mtume yuko ndio inaweza kufikia ziara ya kabri ya Hussein.
Utafikia lini? Kuna mtume mwingine atakuja hiyo kwa naye. Yote haya ni katika masala ya kuyatukuza na kuyaadhimisha makaburi kinyume na utaratibu wa dini. Na sisi tunapozungumza haya hatusemi kwamba haifai kuyatukuza makaburi. Makaburi hayatakiwi kutwezwa, kukanyagwa, kukaliwa au kukaa na kuanza kuzungumza, kukaa pale na kufanya sehemu ya mazungumzo, vicheko, ni katika mambo yasiyofaa. Kwa hiyo alhadhar kula alhadhar, watu watakiwa wafanye ihtimam na nususi hizi zinazungumzia masaili haya na wazifikishe kwa watu. Watu wameghilibiwa sana na mambo haya ya kienyeji katika mujtamaa wetu, mambo ya bid'at na mambo ya dhalalat na munkarat. Wallahu ta'ala aalam. Wakati wa maswali, lakini kama tulivyotangaza kwamba tutaishia hapa katika darasa yetu hii ili tuweze kupata wasaa wa kusoma baadhi ya masaili yanayofungamana na saumu kabla ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunatakiwa tujue, na hii ndio tofauti walionayo ahli sunna na wengineo. Sisi katika taratibu zetu tujifunza kwanza, halafu ndio tufanye. Wenzetu wengine katika sehemu nyingine wao hawajali, ikishafika watu wafunga tu. Kufunga ni vipi? Watu wafunga tu, kila mmoja afunga anavyojua yeye. Lakini taratibu kwamba mtu atakiwa hivi, awe hivi, afanye hivi, wao hawafundishana. Wao tukikaa wazungumza tu mazungumzo mengine, yaani kama vile hakuna kitu. Sasa haya ni makosa. Kwa hiyo munasaba kama huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tujifunze vitu gani tunatakiwa tuvifanye, vitu gani havitakiwi, kuna kitu gani, kuna kitu gani, hukumu zake, jambo gani nafaa, jambo gani halifai. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Kuna mambo ambayo haya mambo matano ambayo au umehudhuria katika msiba kisha
Hiyo sauti sikusikii, niko karibu na sikusikii.
katika haya mambo matano ambayo yamekatazwa. Sasa ukahudhuria katika msiba ambao watu wanafanya mojawapo ya jambo hili, je, inafaa kuendelea na jambo huo kumalizia yale mazishi pale?
Katika lipi mfano katika
Umeona wenzako wamepandisha kaburi, wamezidisha ile kiasi.
kama unaweza kukataza utakataza. Na watu wakishamaliza kuzika pale, si ushamaliza tena, subiri nini? Yaani bado imefika sasa watu washafikia na wazidisha juu yake. Kama unaweza kukataza, huwezi kuzika, kushaisha. Baada ya hapo hakuna kinachofuatia tena zaidi ya kazi za watu binafsi. Naam. Swali lingine. Naam.
Sheikh, hukumu ya mtu kuswalia kwenye msikiti mbele
Na hili ndio tutalizungumza, hukumu ya mtu mwenye kuswali katika msikiti wenye makaburi. Ikiwa mtu anaswali kwa kukusudia kwamba msikiti huo wenye kaburi una sifa maalum, kwa maana una baraka kwa sababu ya kuwepo kaburi lile, na akawa yeye anakusudia kupata baraka hiyo katika msikiti huo, itakuwa imefanya amali ya shirki na sala yake haitasihi. Lakini mathalan imetokea anaswali tu akiitakidi ya kwamba hakuna baraka yoyote kuswali msikiti huu na msikiti mwingine sawa. Wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusiana na swala ya mwenye kuswali katika msikiti huu wenye makaburi. Wako wanaosema kwamba swala yake itakuwa ni sahihi na atapata dhambi, na wako wanaosema kwamba atapata dhambi na swala haitasihi. Hapo tunazungumzia kuhusiana na ikiwa anaswali akiitakidi kwamba hakuna baraka zozote au hakuna fadhila zozote kwa kuwepo lile kaburi. Lakini ikiwa katika nafsi yake aona kwamba kwa kuwepo kaburi hili swala yangu itakuwa ina ziada, ina utukufu ndani yake, kwa sababu hapa pana kaburi ya mtukufu, na yeye akakusudia kufanya hivyo, huyu swala yake itakuwa imebatilika aslan, itakuwa hana swala. Lakini mtu atakaposwali akijua kwamba hakuna fadhila zozote, lakini pia hakuna ubaya wa kuswali kwenye msikiti huu, wanachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na swala hili. Je, swala yake itakuwa ni batil, itabatilika au la? Kuna wanaosema itabatilika na atapata madhambi, min babi aula itakuwa yeye. Na wengine wanasema hapana, swala haitabatilika, swala itakuwa ni sahihi, lakini atapata dhambi kwa kukhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuna amri Imeamrisha na kuna makatazo imekataza. Kwa hiyo kuna kinyume na jambo hili ni mukhalafa na ni dhambi. Wama atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, lile alilokupeni Mtume sallallahu alaihi wasallam lichukueni, na lile alilokukatazeni komeni kulitaka. Kwa hiyo haya ni makatazo, na makatazo siku zote yanafidisha uharamu, ila atakapopatikana dalili ya kutoa kwenye uhalali uharamu kupeleka katika ibaha, kupeleka kwenye kujuzisha kufaa. Na hapa hamna. Kuna baadhi ya watu wanasema lakini haya makatazo ilikuwa ni wakati wa zamani, watu walikuwa kidogo itikadi zao zinalegalega katika imani, katika Uislamu, inawezekana wakarudi tena katika ushirikina. Haya ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam dakika ya mwisho, siku 5 kabla ya kufa. Masahaba washasimama sawa sawa katika imani. Sisi hatuwafikii ushru min mi'shari, ushru min mi'shari i'tiqadati, hatuwezi kufikia hata ile 1 katika 10 katika imani zao. Anazungumza maneno haya. Kwa hiyo si sawa sawa kusema kwamba eti yalizungumzwa hayo watu walipokuwa imani zao bado ni dhaifu. Si kweli. Ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwishoni mwa umri wake. Alafu kama ndio hivyo, sasa hivi watu itikadi zao ni dhaifu kuliko wakati uliopita. Watu kuingia katika shirkiyat jambo sahali. Kwa hiyo kama ikiwa yalizungumzwa kwa wakati huo, ndio wakati kama huu tulionao sisi. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kuswali katika mahali penye makaburi ni haramu. Wanawachuoni wameafikiana katika hilo. Na wanapotaja karaha wa yukrahu, wanasema karaha ile pale inatajwa vile ni karaha tahrim. Wanachuoni wa zamani walikuwa wakisema kwamba jambo hili linachukiza au ni makruhu, wanakusudia uharamu, na wanafuata utaratibu wa Qur'an kama anavyosema Allah tabarak wa taala alipoyataja baadhi ya mambo, ametaja wala taqtulu nafsa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ataja wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, ataja wala taqrabu mala al-yatim illa billati hi ahsan, ataja wala taqrabu zina, akataja wala mambo gani, jambo gani jingine, wala tamshi fil ardi maraha, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kuna mambo ameyataja kisha akasema kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbik makruha. Yote hayo uovu wake wote hayo yametajwa mbele ya Mola wako ni makruhu. Makruhu kwa maana kwamba ukifanya upate dhambi, ukiacha yote hayo yaliyotajwa yote kwa Mola wako ni makruhu. Kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Wanasema kwamba makruhu kwa maana ya tahrim. Wakaraha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, Allah amechukiza kwenu nyinyi ukafiri na ufasiki na maasi, kwa maana ya haram. Kwa hiyo unaposema makruhu unakusudia haramu kwa kufuata utaratibu wa Qur'an, kwa sababu ya nususu zilizokuja wazi wazi kukataza, na hakuna mahali pa kuzikopesha kwamba kusema hapa imekusudiwa kwamba si haramu, ni tanzihi tu, kama kadha wa kadha, kuna tawili, hakuna tawili. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Kuna utaratibu ambao unasema kumwaga maji juu ya kaburi ni jambo ambalo limesemeka sana, au wengine kuweka miti ya mashahidi kwa maji. Alafu jambo la pili.
Kumwaga maji juu ya kabri kwa mfano ndio utaratibu, ile sio sawa. Ikitokea mathalan tumekwenda kuzika, ardhi tulikwenda kuzika ni vumbi, ni mchanga unaweza kupeperuka mara moja kutokana na vumbi lililokuwa pale, ilikuwa sawa sawa ni kulimwagia maji, kulitotesha lote ili ule udongo ushikane. Lakini taratibu wanazozifanya kwamba kila mahali, hata kama siku ya mvua watu wamwaga maji, hata kama kwenye udongo mfinyazi mgumu watu wamwaga maji, hii si sawa. Na wengine wanaitakidi kwamba yakimwaga yale maji ndio maiti yanazinduka. Yaani kuna khurafati ambazo si sawa. Na masala ya kuweka mashahidi pia ni mambo hayajathibiti. Mashahidi wa kufanya kulinda, sio? Iliyothibiti ni kuweka jiwe kwenye kabri, Mtume swalla sallam alipomzika Uthman bin Mad'un, ndugu yake ambaye amenyonya naye kwa mama mmoja, akasema atuallamu bihi qabra akhi, ninaweka alama kabri ya ndugu yangu, ile jiwe kanaweka alama. Kwa hiyo alama ya jiwe inatosha. Ama kuweka kupanda miti katika kila kona si halijathibiti. Ni siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupita kwenye kabri, makaburi mawili, na hii ni katika hususiyati zake. Alipoona makaburi yale mawili asema, kwa hakika hawa watu makaburi haya wanaadhibiwa sana, na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Ama mmoja wao alikuwa akitembea akifitinisha baina ya watu, na mwingine alikuwa hajistiri na mkojo, mwingine huyo alikuwa hajistiri na mkojo akiwa anaadhibiwa. Kwa alichokifanya akachukua jaridu nakhli, akalipasua kumbi la mtende, akakita katika kaburi moja na akakita katika kaburi nyingine. Akasema hii itakuwa inawafanyia shafaa ma lam yaibasa, muda wa kuwa hayajakauka haya. Hii ni katika hususia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wala haukuwa ndio utaratibu wake kwamba kila akizika sasa anaweka mashahidi kila kona. Kama ingekuwa ndio hivyo basi ingekuwa sawa sawa ni kuweka makumbi ya mtende, sio mijohoro tena na vitu vingine. Kama ikiwa ndio hivyo kwamba ndio sasa ni utaratibu, ndio sunna, tunasema hii ni katika hususia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ushahidi wa hili ni kwamba alikuwa hafanyi hivyo kwenye kila kabri. Kwa hiyo kuweka alama ya kuweka jiwe ndio sahihi, kuweka alama ya jiwe ndio sahihi na sio kujengea. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Hapo katika kuweka mawe kwa ajili ya alama, sasa makaburi yakiwa mengi kama vile 200, alafu kila sehemu akaweka mawe, napata utata kwamba itakuwa ni vigumu yani kutambua kaburi husika.
sio lazima kulitambua. Weka alama kajulikane bwana hapa ni kaburi, basi tosha. Sasa kama makaburi, sehemu ya kaburi au sehemu ya makaburi ni ya watu wengi, kama sehemu ya watu wengi ni sehemu ya public, kwa sababu kuna sehemu za kifamilia na kuna sehemu za public za watu wote, basi utaweka tu alama, utashika njia kwenda zako, kwa sababu makaburi yote yatakuwa hivyo hivyo na wala haitafaa kuandika.
Sasa
Na kama ni sehemu ya familia, basi unaweza ukiweka alama usiweke alama, kwa sababu yote itakuwa makaburi ya watu wa familia. Pengine unaweza kuweka mawe tofauti kutofautisha tu.
kwa mfano nikiwa katikati ya mji, kwa mfano Dar es Salaam kama Kariakoo pale, sasa msikiti ambao uko karibu labda ni Masjid Ivrika ambao unazungumzwa kwamba una kaburi, ingawa bado sijawahi kuliona.
Lipo
Kiasi kwamba nikienda sehemu nyingine naweza nikachelewa, yani nikienda kutafuta msikiti mwingine. Sasa je, nikiingia kaburi liko hapa mbele, alafu mimi nikaenda kusali kwa mfano nje ya msikiti pale,
utachelewa, kwa maana utachelewa jamaa, utachelewa swala itatoka wakati wake.
swali litatoka nje ya wakati wake.
Utaswali mahali pengine popote, si lazima hapo. Haifai kuswali katika msikiti wenye makaburi.
Naam. Nitakani.
Al-ardu kulluha masjid, na ardhi yote ni msikiti. Utaswali sehemu nyingine yoyote, hata kama kwenye duka,
Alafu wale ambao wanachinja wanyama kwa ajili ya makaburi, yani pale kaburini, yule mnyama baada ya kuchinjwa huwa anachukuliwa au inatokea tokea vipi?
atakiwa azikwe tu, manake wao wanamchukua wanamla. Kwanza kitendo cha kuchinja ni haramu, na kumla pia vile vile ni haramu, kwa sababu madhubiha ala nusubi, amechinjwa kwa ajili ya mzimu. Hata kama mzimu sio lazima liwe jini au liwe pango, ni chochote chenye kuabudiwa min duni llah, kikaombwa, kikafanywa ibada, kikachinjiwa kwa ajili yake, inaambiwa ni mzimu. Kwa hiyo kula mnyama huyo haitafaa, itakuwa ni haramu. Ni sawa sawa umekula nguruwe, ni sawa sawa umekula mnyama ambaye hajachinjwa chinjo la kisheria. Na wao wenyewe wakishafanya vile, wakishachinja, wengine wagawa nyama yake wakaitoa sadaka, wengine huiacha tu. Kila mmoja na taratibu zake na ibada zake na vile alivyoambiwa na mganga wake, kama ukifika mchinje, alafu shike njia ende zako. Yeye akiondoka mganga atachukua. Naam,
Swali langu ni kwamba katika siku zilizopita kulikuwa na utaratibu wa kuchukua ng'ombe hapa mtaani kwetu kuja kufanya zunguu. Tunazunguka huko sisi tu wadogo wakati huo, na kwenda kumalizia shughuli zetu msikitini. Kwa pale anachinjwa yule mnyama, watu wanagaiwa nyama na mifupa ile msikitini.
Haifai. Ndio hiyo mzingue, mnyama anachinjwa kwa ajili ya mzimu, anafanya kama kafara sasa mnyama yule. Kwa hiyo yale matatizo yote ya mja yameshwa yule mnyama. Ni itikadi mbovu kabisa hiyo, itikadi mbovu kabisa, naudhu billahi minha. Naam,
Kwa mfano kuswali swala jeneza kwenye msikiti wenye makaburi.
ikiwa makaburini yafaa, msikiti makaburi ni mimbabi aula, lakini sasa kama ikiwa kuingia katika sehemu hiyo inaweza kufungua mlango wa watu wengine kutokufahamu, wakaona kumbe yafaa, wakaona swala zote, basi ilikuwa aula ni kutokufanya hivyo. Lakini ikiwa kuswali makaburini yafaa, basi kwenye msikiti wa makaburi ni mimbabi aula kuswali swala ya jeneza. Naam,
Ikitokea umeswali sehemu ambapo kuna makaburi alafu ukawa hujafahamu, na baada ya muda kidogo umetoka pale ndo ukafahamu kwamba ile sehemu kulikuwa kuna makaburi, je, utarudia swala katika msikiti mwingine uliokuwa karibu?
wallahu a'lam, wallahu a'lam. Naam,
Katika hadithi ya Abu Huraira alisema kuna maelezo aliposema wala tajalu buyutakum qubura.
wala msifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi, kwa maana kwamba nyumba ambayo haiswaliwi ndani yake wala haisomi Qur'an itakuwa imefanywa kama ndio kama kaburi. Kwa hiyo hamtakiwi kufanya hivyo, mnatakiwa mswali katika nyumba zenu, mziimarishe nyumba zenu kwa sala na qira'atul Qur'an wa dhikrullah, ndio maana yake. Wala taj'alu buyutakum qubura, msizifanye nyumba zenu kuwa ni makaburi. Ikawa nyumba haziswaliwi, nyumba ni mahali ni kama jipango tu la kwenda kujihifadhi, kama nyoka kwenye nyumba yake. Msifanye namna hiyo, natakiwa mfanye nyumba zenu ni zenye kushamiri kwa ibada, kuswali, hali kadhalika kusoma Qur'an na kujishughulisha na ilmu katika ibadati zile ambazo zinatakiwa zifanywe katika majumba. Naam,
Mara nyingine mtu urudi kwao, labda kijijini huko, akifika kule aenda kusalimia ndugu zake, alafu kisha wanamchukua waenda kumwonyesha makaburi ya babu yake labda.
hatuwezi kusema ni haramu moja kwa moja mtu kwenda kuonyesha makaburi hapo fulani, lakini kuna faida gani alafu? Faida gani baada ya kushaonyesha makaburi la fulani, kaburi la fulani, hapa kazi kwa fulani? Kufanya ziara kama hiyo sio vibaya, ni sawa, lakini isiwe kwamba wewe umetoka hapa na kuna kijijini kwetu kufanya ziara makaburi. Lakini ukapelekwa ukafanya ziara kwa jamaa zako, ziara ya makaburi, ukafanya taratibu za kisheria kama inavyotakiwa, khair, hakuna tatizo. Naam.
Ile hadithi ya Mtume sallam alifundisha kwamba makaburini wasalimie, assalamu alaikum ya ahla diyar. Je, mtu akisema kwamba tunaona hapa tunawasalimia, maana yake wanasikia, kwa hiyo kwenda kuwaomba pia watakuwa wanasikia kwamba tusaidieni kadha kadha.
Tujalie kwamba waliozikwa kwenye makaburi pale wanasikia kile wanachokisema, kile wanachokisema wakisikia. Je, ndio ushahidi wa kwamba kila anayesikia afaa kuombwa? Mbona muombi paka? Asikia au asikii? Sio sema tuonyeshe maiti na paka. Tunazungumza masuala ya kusikia. Kama kila anayesikia basi afaa kuombwa, muombe paka. Manake pia asikia. Swala la kusema kwamba atakusaidia, itakana hili ulithibitishe kwa nusus, kwamba zimekuja nusus kwamba hawa maiti wao wana uwezo wa kutusaidia sisi matatizo yetu. Kama hilo haliko kwa paka, basi hata kwa binadamu pia haliko. Kwa hiyo swala la kusikia kwamba wasikia, kuna khilafu baina ya wanawachuoni. Al-Imam San'ani ameandika kitabu Al-Bayyinat katika kupinga swala la kusikia wafu, na kwamba wanasikia katika zile sehemu ambazo zimekuja katika nusus, wanapotolewa salamu huwa wanasikia. Yeye amelizungumzia hivyo, na pia vile vile wakati wa kwenda kuzikwa na pale kipindi cha kuondoka watu, wakati anapopelekwa anawasikia watu, na akiwekwa kwenye kabri yake anasikia, na watu wanapoondoka anasikia vile kugonga kwa viatu. Kwa zile sehemu ambazo zimekuja katika nusus kuonyesha kwamba wanasikia, basi ndio hapo hapo. Haya ndio maelezo ya Imam San'ani. Nasema kuna ikhtilafu, sio? Maelezo ya Imam San'ani yako namna hiyo katika kitabu Al-Bayyinat na vitabu vingine, na pia vile vile maelezo ya Mtume صلى الله عليه wasallam alipowasemesha watu wa Alipowasemesha watu wale makafiri waliozikwa katika kisima kule Badri, Ahlul Qalib, akasema, je, mmeyakuta yale ambayo amewaahidi Mola wenu kuwa ni haki? Akaulizwa, wanawasemesha wafu? Akasema hakika wao wanasikia zaidi kuliko mimi. Wanasema hili ni katika khususiyat za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile ni katika sehemu ambazo zimepokewa kwamba wafu wanasikia, ama baada ya hapo fala. Lakini tujalie kwamba wakati wote wanasikia, wakati wote tujalie kwamba ndio hivyo. Je, iko mlango, kuna sehemu katika sheria kuonyesha kusikia kwao kunaweza kutunufaisha sisi katika maombi yetu, kwamba tuwaambie bwana, tuombeeni huko mliko, wewe wakatusaidia katika hilo, inawezekana? Kuna nas, kuna andiko? Kama hakuna andiko, basi ni suala ambalo liko kinyume na utaratibu. Wao wanahitaji zaidi maombi kutoka kwetu, tuwaombee sisi, kwa sababu tayari washafunga mafaili yao, amali wao hawana, sisi tukiwaombea ndio tunaongezea katika kheri zao. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Ama kuyafanyia usafi makaburi, mfano na kufagilia kaburi la
tulizungumzia swala hili, nasema hakuna ubaya ikiwa ni sehemu unazikwa watu na kuna msitu, basi pasafishwe pawekwe sawa, ili watu wengine waje kuzikwa. Haina maana basi paachwe hivyo hivyo msitu mpaka wanakaa wanyama kama mbuga za wanyama imekuwa, wakawa majoka na nini. Ni sehemu kama sehemu nyingine takiwa zifanye usafi, lakini si kwamba ni utaratibu kila ikifika mfungo fulani basi watu waende kwenye makaburi wakasafishe, wayafagilie. Tutazungumza ikiwa kuna hitaji kufanywa usafi, kufyekwa na kulimwa katika eneo hilo, ni katika usafi wa mazingira, watu wanalima, tumeelewana? Lakini sio kwamba watu wanatumia kwamba ikishafika huu mwezi wa ngapi, huu mfungo tatu umekaribia, watu tukalimia makaburi sasa. Watu wakahasisi siku maalum kwa ajili ya mambo haya, si sawa. Na makaburi mengine yakaanza kujadidiwa upya, kwa udongo, kuta kaburi limekuwa kubwa kama tuta la viazi, kila siku udongo ongezwa juu yake, si sawa. Haitakiwi kuzidi kabri zaidi ya shibri moja. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Katika kutembelea kaburi ya Mtume sasa, kwamba ukishatembelea kuna ile dua ambayo tumeiona, je, kuna wajibu wa kumswalia pale baada
wajibu kumswalia nani sasa?
ya ile dua ya kuzuru
Kumswalia nani sasa huyo maiti?
Mtume
Kumswalia vipi? Kumtakia sala na salamu au kuswali sala ya janaiza?
yaani kumtakia sala
Popote pale ulipotakiwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, niswalieni mimi kwa sababu maombi yenu, swala zenu zinanifikia mimi popote mlipo. Ama masala ya watu kupeana ujumbe kwamba ukifika nisalimie kwenye kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wanapeana salamu hizo. Ukifika pale, ya Rasulullah, nimekuja, lakini mtu fulani ya kusalimia. Yaani mambo ni kinyume na utaratibu. Yapo watu wanafanya hivyo. Ukifika Madina, mtolee salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie namsalimia. Si sawa. Sawa sawa ni wewe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam popote ulipo na swala yako inamfikia yeye. Wasallu alayya haithu kuntum, niswalieni popote mlipo pale, fa inna salatakum tablughuni, kwa sababu swala zenu zinanifikia mimi. Kwa hizi taratibu, kuna wengine wakatuma vikaratasi, mtu kuna kikaratasi ikifika pale akirusha, lakini sasa hivi hakuna mahali pa kurusha kwa sababu kila mahali pamezibwa. Ukipita utapita nje ya mageti katika sala, katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Swali jingine kama lipo. Naam.
Mwanzo darasa la kwanza umezungumzia kuhusiana na makatazo ya kuongeza ziada katika makaburi. Je, inapotokea mtu labda kashazikwa tayari mchanga ukawa umefikia, sasa itajuzu kuongeza ziada?
Haina haja kuongeza tena kwa mchanga mwingine usiokuwepo. Mchanga ni ule ule kwenye kabri. Basi. Kuongeza mwingine zaidi ya huo ni makosa. Naam.
Na kwa mfano kwenye makaburi huwa na atachukua pale labda kama kuku mzima au pesa, watu wengi wana yani vitu kama pesa au kuku mzima kabisa ambaye hajachinjwa.
Kufanyaje?
Kamchukua makaburini au njia panda vile vile. Sasa wewe unapita ukachukua vitu vipi? Wewe unaona.
Uhalali wa kuchukua pesa zilizowekwa kwenye makaburi. Mara nyingi wanaofanya hivyo ni watu wajinga wasiofahamu, na hii ni miradi inafanywa katika baadhi ya nchi. Kuna watu ambao wanaitakidi kwamba watu katika familia zao walikuwa ni watu watukufu, kwa hiyo wanafanya kama mradi hivi. Kuna watu wakaa maalum pale wanasubiri sadaka za wale wanaokuja kufanya ziara, wakitupa pesa zao wanaziokota. Sasa si halali, ile si haki yako. Hakuna haki ya kuchukua pesa kama zile. Pesa ya sampuli hiyo si pesa, si halali yako. Sikwambii vyakula, watu wakaweka mikate ya kumimina, wakaweka vitumbua, mtu akapeleka chano limejaa vyakula, sahani lile limejaa vyakula, kuna mikate, kuna hiki, kuna hiki, kuna udi, leo kwenye makaburi. Kashatumwa. Mara nyingi wanafanya hivyo, wanatumwa na waganga, waganga kienyeji hapo. Kashaguliwa, anaambiwa peleka hii kaburini. Kwa hiyo hakuna uhalali wa kuchukua pesa hizo. Na watu wafanya wakifika kwenye kaburi, mtu atoa shilingi 2000 atupa. Lakini waongo, kwa sababu kama ingekuwa ni pesa za kisawasawa wasingeweka. Mtu mbona aende benki akachukua milioni akaiweka pale, akashika njia akaenda zake. Hiyo chukua mapeni mapeni machenchi akamwaga pale. Naam.
Ulisema utazungumzia uwepo wa kaburi la Mtume ndani ya msikiti wa Maka.
Wa Madina. Nilisema hivyo.
Ulisema adhuhuri shubha hiyo.
Nilitaja kuna shubha za kutaja makaburi kwa msikitini, kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala la makaburi manabii 70. Nilitaja sema kuna shubha kama hizo zimejibiwa kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani, kwa sababu kuzijibu shubha hizo katika wakati huo haitatosha. Au kwamba Nabiiullah Ismaili amezikwa katika msikiti wa Makka. Sheikh Al-Albani ameeleza yote hayo katika kitabu chake Tahdhiru Sajid. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakuzikwa msikitini. Dunia nzima yafahamu hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Ilikuwaje kaburi yake kama msikitini? Ni katika utawala wa Bani Umayya ndio walifanya mambo haya wakati wa tausia, kuutanua msikiti. Nadhani ilikuwa ni katika zama za Al-Walid ibn Abdul Malik. Wallahu a'lam, sikumbuki sasa hivi, lakini ilikuwa ni mwaka 89, 82 au 80 na ngapi, ilipofanyika tausia, wakauingiza. Wakati ule gavana wa Madina ni Umar ibn Abdul Aziz, ndio wakaliingiza kabri la Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba wengi katika wanawachuoni walilipinga swala hilo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye amezikwa katika chumba cha Bibi Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo masahaba hawakufanya makosa, wamefanya vile ambavyo ilikuwa ni wajibu wao kufanya. Kwa hiyo kosa la mtu mwingine haliwi dalili tena, kosa la watu wengine haliwi ni dalili na hujja katika Uislamu kwamba mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikwa katika msikiti. Hakuzikwa msikitini. Labda useme mbona kaburi yake iko ndani ya msikiti. Sasa nani mwingine kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tutakatumzika kwenye msikiti? Tujalie kwamba ndivyo. Ni nani mwingine manzila yake ni sawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye tumzike msikitini? Naam.
Wanasema yani baada ya kuzikwa Mtume ndani ya chumba cha Bi Aisha, alafu makaburi inasemekana kuna la Abubakar na Umar.
Naam.
Wakati huo wanazikwa hawa, hii nyumba yani wakati ule Mtume ameshazikwa tayari, hii nyumba ikawa tena kama nilivyozungumza ni kaburi au nyumba ilikuwa vile mahali pale,
Nyumba iko vile vile.
na huyu alipokufa akazikwa pale mle mle,
Abubakar akazikwa mule mule, akazikwa pale pale.
Umar akaja akazikwa mle. Kwa hiyo nyumba ilikuwa kubwa.
Si nyumba, kwa maana ni chumba. Tukisema nyumba tunakusudia chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha, kwenye chumba chake, na yeye aliruhusu hilo, walimuomba yeye akaruhusu, kwa sababu katika kabla ya Umar hajafariki radhiallahu anhu alimtuma mtu amwambie kamtekeni idhni Bibi Aisha radhiallahu anha, nikifa mimi nikazikwa mbele ya sahibu zangu, na yeye akazikwa pale. Kwa hiyo kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ikafuatia kabri ya Abu Bakar.
Kisha kaja kaburi ya Umar. Yani mahali ilipolazwa kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo kaburi ya Abu Bakar inafuatia kwa upande wa nyuma yake, na pale kaburi ya Abu Bakar ilipo, alipo kichwa chake kilipo, kunaanza kaburi ya Umar. Kwa makaburi matatu yameongezana. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Nataka kuuliza, kuna hivi watu wakitoka wakienda kuelekea kuzika, wakirudi kwenye nyumba ile ambayo imetoka jeneza pale, kuna ile kupeana mikono.
haijathibiti katika bid'a za zama hizi, ni katika bid'a za zama hizi kwamba watu waje wape mikono wafiwa. Sasa watu wana taratibu kama hizo, lakini si katika mambo yaliyothibiti kwamba wafiwa na watu wana mila zao, watani wakaitwa pale wakafanya mila na mambo mengine. Haya ni mambo ambayo hayajathibiti. Iliyo sawa sawa, watu wakitoka kuzika waliofiwa kama watarudi katika nyumba yao sawa, wale ambao hawana hahusiana msiba ule waje kuzika, kila mmoja atashika njia kwenda zake. Wallahu ta'ala alam. Al-adhan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.